Asante sana na asanteni sana kwa maswali mazuri. Naomba nianze na swali la kaka Said Mohamed. Nisirudi nyumbani na swali la mzee Masinde vile vile. Ni lini Tanzania itakuwa salama ili niweze kurudi nyumbani? Kuna anayejua? Yupo? Kaka Said, unafahamu lini itakuwa salama kurudi? Na wataondoka lini kaka? Lakini jibu rahisi kabisa, rahisi kabisa ni kwamba nisipoenda nyumbani kwa sababu ni hatari, hiyo hatari nani atakayeiondoa? Nani? Kama kila mmoja wetu akisema sio mimi kwa sababu ni hatari, nani atakayeiondoa? Mnamfahamu? Wabunge ambao sio wana CCM tuko 110 na ngapi tumebaki? Tulikuwa 117. Kuna kadhaa wameunga juhudi za Mheshimiwa Rais mkono, tumepungua pungua. Lakini hata kama tungekuwa 200, hiyo kazi ya kuweka nchi sawasawa itafanywa na watu 200. Hawa wabunge wao hawana hofu. Wanataka kupigwa risasi kama Lissu. Kuna anayetaka hayo? Sasa kama kila mmoja wetu akisema si mimi, si mimi, si mimi, tuna mjomba gani wa kwenda kufanya hii kazi? Yupo? Mnamfahamu? Sio mie peke yangu, na mimi nataka kuishi, na mimi na watoto, na mimi na mke. Sawa sawa. Sasa inabidi tutafute utaratibu wa kurudi nyumbani. Exile is not an option to me. Na siku madaktari wakisema you are fit to go, you can be sure. Na President Magufuli should be sure, hakuna mahali hapata kuwa na mwanga. Sitaenda kimya kimya. It will not happen. Nitaenda mchana kweupe. Tunataka dunia nzima iangaze mambo ya serikali ya Tanzania. Kama wanataka kunipiga risasi, maana kuna wengine wanasema ukirudi mara hii hatutakukosa. This time we will not miss. As if they missed. I was hit 16 times, for God's sake. Eh? This time I said, hatuta miss. They didn't. This time, they will have to do it with the entire world watching. This time, they will have to do it with the entire world watching, if they can. Kwa hiyo mwambieni mliotumwa, pelekeni habari. Nitarudi and the entire world will be watching. In the meantime, wakati madaktari bado wanahangaika hangaika na huu mfupa, nitafanya fanya mazoezi kuiambia dunia kwamba hebu andaeni kuangaza nini? Option ya kukaa uhamishoni sio ya kwangu. Nisiporudi watu wasiojulikana wameshinda. And you can be sure, nisiporudi watapiga na mwingine na mwingine na mwingine, kwa sababu watajua hawa dawa yao ukimpiga anakimbia. Mr. President, na IGP Sirro na Bwana Usalama wa Taifa Kipilimba and your people, be on notice. This time around, hao wasiojulikana watajulikana. Kwa hiyo hakutarudi bwana. Lini sijui, hiyo siri bado wanayo wale wa Belgiji. Hii habari ya tume ya uchaguzi, tusifanye uchaguzi mpaka tuwe na tume huru ya uchaguzi. Tutaipata lini? Nani anayejua? Nafikiria hao ambao tume ya sasa hivi ya uchaguzi inawapendelea watabadilisha utaratibu huo. Ehe. Kwa hiyo tusiposhiriki chaguzi, maana yake ni kwamba hatuna mbunge hata mmoja, hatuna diwani hata mmoja, hatuna mwenyekiti wa kijiji hata mmoja, hatuna mwenyekiti wa mtaa hata mmoja. Maana yake ni kwamba we surrender to them. Au sio? Is that what you want? Eh? I don't think that is what I want either. Kwa hiyo tutashiriki uchaguzi katika mazingira magumu ya kutengenezewa haya. Tutashiriki uchaguzi. At least my position ni kwamba we should participate in elections, however unfair they may be. Hakukuwa na chama kilichokuwa na mambo. CCM wamepata hii template yao kutoka chama kinaitwa UMNO cha Malaysia cha Dr. Mahathir Mohamad. Yule mzee amechaguliwa mwaka jana kuwa waziri mkuu at the age of 92. Amechaguliwa kwa tiketi ya Ukawa ya Malaysia. Ukitaka kujua Tanzania ya sasa na masheria yake yakoje na mapolisi na usalama wake wa taifa ukoje, the best template ni Malaysia. Na huyu atakayekuwa waziri mkuu 2 years from last year, atakayechukua nafasi ya Dr. Mahathir Mohamad anaitwa Anwar Ibrahim. Amekuwa prison, in and out of prison tangu 1997. Mke wake anaitwa nani yule mama anaitwa nani? Wan Azizah Ismail. Ndio deputy prime minister sasa. Mahathir Mohamad aliondoka UMNO akajiunga na Ukawa ya Malaysia, akasema nagombea waziri mkuu, nataka mke wa Anwar Ibrahim awe deputy prime minister tukishinda. Hatutaki kushinda UMNO kwa asilimia, huwezi ukawashinda UMNO, maneno aliyosema, huwezi ukawashinda kwa mvua ya masika ya kawaida. Wanahitaji tufani. Wanahitaji tufani. Hatutapata tume ya uchaguzi kwa ridhaa ya CCM. It will not happen. It will not happen. Tusidanganyane. They will not give it up to us on a silver platter. We will win it. Inabidi tutengeneze tufani. Tuwatengenezee tufani. Sio masika ya kawaida. Inabidi tutengeneze tufani. Na mimi naamini inawezekana. Ongea kidogo. Kwa hiyo tutashiriki. Mimi msimamo wangu ni kwamba tusiache nafasi. Every opportunity we can use to fight, every platform we can get to stand on, we must use.
Sawa sawa. Viongozi wa dini wako kimya. Kaka Furia Masawe, viongozi wetu wa dini hawako kimya. Mimi sijui watu mnaangalia na macho gani. It has never happened. It has never happened in our entire history. Tangu 1961 haijawahi kutokea kwa baraza la maaskofu Katoliki kuandika waraka wa kiaskofu ukisema serikali inaendesha nchi vibaya. Maaskofu wetu Katoliki wameandika pastoral letter mwaka jana, na matokeo yake wakaandikiwa barua na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani kwamba mtakuwa deregistered. Yaani Magufuli, rais Mkatoliki, anasema atafuta kanisa Katoliki kwa sababu maaskofu Katoliki wamesema. Unawezaje ukasema maaskofu wetu wako kimya? Maaskofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri la Tanzania wameandika waraka wa Kwaresma, Mr. President na serikali yako, you are not doing justice. Wakaandikiwa barua ya kuambiwa msipobadilisha huo waraka wenu tutawafuta. Yaani Rais Magufuli na serikali yake wanataka kufuta kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Rais wa baraza la maaskofu, Askofu Niwemugizi, Severin Niwemugizi, amesema, Mheshimiwa Rais, huwezi ukasema katiba mpya sio ajenda yako. Kesho yake amenyang'anywa passport, akaambiwa thibitisha uraia wako. Askofu wa kanisa Katoliki, rais wa Tanzania Episcopal Conference na katibu mkuu wake Father Saba amenyang'anywa passport, ameambiwa athibitishe uraia wake. Hawa ni viongozi wetu wa dini. Askofu Kakobe amesema, rais, nchi yetu ni ya vyama vingi kwa katiba, unataka kuigeuza kuwa nchi ya chama kimoja, tubu. Akanyang'anywa passport, akaambiwa thibitisha uraia wako, leta birth certificate za babu zako. Yaani babu wa Kakobe wa birth certificate. How can you say viongozi wetu wa kidini? Haya mambo hayakutokea wakati wa Mwinyi, hayakutokea wakati wa Nyerere, hayakutokea wakati wa Mkapa, hayakutokea wakati wa Kikwete, yametokea kwa Rais Mkatoliki Magufuli. How can you say viongozi wetu wako kimya? Mnataka waongee mara ngapi? Wameshasema. Nyie mnaoenda wasalisha kila siku Jumapili, mnasemaje? Maaskofu wenu wameshatamka. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Mimi I can't wait for next year. Seriously. Seriously. I can't wait for next year. Masheikh na maimamu, kuna masheikh na maimamu zaidi ya 200 wako magerezani Ukonga, Segerea, Arusha, wapi, wameshtakiwa kwa ugaidi. Sio ugaidi, wanapinga BAKWATA. BAKWATA ni mali ya CCM tangu 1968. Masheikh wanaopinga BAKWATA, more than 200 of them wako magerezani, wameshtakiwa kwa ugaidi. Nimeenda State Department hapa, nimewaambia kama hawa mashehe 200 na zaidi ni magaidi, Mbona haujawahi kupelekwa ushahidi? Wengine wameshakaa miaka 7 gerezani, haijawahi kupelekwa ushahidi hata siku moja mahakamani kwamba ugaidi wao ni huu na huu na huu. Wameshtakiwa kwa ugaidi, mapolisi wametupa majalada, wafanye upelelezi, watu wanaoza gerezani, kwa sababu wanajua ukisema ugaidi Wamarekani watakuunga mkono. Our religious leaders have not remained silent. They have not. Okay, oh, I'm sorry. Niliwaambieni mie nazungumza sana.